قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. استووا تقاربوا وتراصوا إلى الحد الله، استووا صفوفكم، استووا واعتدلوا. Tuondoke kuweka simu silent au kuzima tupate khushu katika swala. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا لا يسمعون فيها لغوا ولا كذابا. جزاء من ربك عطاء حسابا. رب السماوات والأرض وما بينهما الرحمن لا يملكون منه خطابا. يوم يقوم الروح والملائكة صفا لا يتكلمون إلا من أذن له الرحمن وقال صوابا. ذلك اليوم الحق، فمن شاء اتخذ إلى ربه مآبا. إنا أنذرناكم عذابا قريبا، يوم ينظر المرء ما قدمت يداه ويقول الكافر يا ليتني كنت ترابا. الله. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله. الله. الله أكبر.
غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. أستغفر الله، أستغفر الله.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inshallah tunamshukuru Shekhe, ametoka sehemu za Kenya, lakini yeye ni Mtanzania wa Tanga. Ametufikishia leo hotuba yake iliyowaingia, inshallah itawaingia kila mmoja na ufahamu wake. Ndugu zangu Waislamu, naomba kama hotuba tulivyokuwa tumesikia, sisi tunapita tu hapa. Siku ya Ijumaa tuiadhimisheni Waislamu. Kuiadhimisha kwenyewe ni kufika mapema msikitini ili tupate zile baraka. Ikifika saa 6, funga kazi zako, funga biashara yako, nenda kafanya biashara na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama aya inavyosema, fa idha nudiyat as-salatu min yawmil jum'a fas'au ila dhikrillah, itakaponadiwa ulingano wa siku ya Ijumaa, basi haraka kimbia, nenda ukamtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wadharul bai'a, na mwache biashara. Kwa hiyo ikiwa wewe ni Muislamu hasa sawa sawa, Ijumaa inatakikana uiandae kutoka Alhamisi. Ijumaa ikifika tena haraka unaelekea katika nyumba ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu kuna malipo tofauti. Saa ya kwanza imewekwa katika hadithi ni kama umepata ngamia. Saa ya pili kama umepata ng'ombe. Saa ya tatu mbuzi. Saa ya nne kuku. Ya tano yai. Mwisho tena huna chochote, sijui ni mavi tena ndio unapata au si, wallahu rasul alam. Kwa hiyo kuna malipo. Sasa sijui unachagua malipo gani. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu ajalie yaingie akilini na tuyafanyie kazi ili tuweze kupata malipo ya siku ya Ijumaa. Ijumaa ndio idi yetu. Mimi niko hapa naona ndugu zetu pale, Allahu Akbar, siku ya Jumapili sisi hatujamaliza ibada zetu hapa asubuhi, washafika alfajiri, washafika wanaiadhimisha siku yao. Sisi tumepewa Ijumaa, tunabakia yale maneno tuliokuwa tumeambiwa, tunabakia Yusufu sijui Ali na nini, basi ni Waislamu basi, lakini ule yale matendo ya ndani ya Uislamu tumeyatupa. Wale wenzetu wao wameshika sawa sawa. Wewe chunguza tupita sehemu zao katika nyumba zao siku ya Sunday, Jumapili, utaona namna wanapokuwa wanaiadhimisha. Kwa hiyo inshallah Mwenyezi Mungu ajalie wenye kusikiliza haya.
أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر